Usiwe na chunga batu wakiwa kufanzie kila kitu. Hii ndarudilia, nilikuwa niko wasome kitabu hii ya Dr. Moroi, How to Become a Leader. Bwe nifunza, isha nifunza vitu vya mingi sana, isha nifungula akili. Ndio maana mimi nitafuta kwambia gisi jana gisi uko pale vile. Kwa najifunza kila kitu kila siku na kila kitu kuwa greatest. Unasikia bro, kuwa watu vile vitu unataka kufanya kwa watu mwa hii dunia bashaka vifanya na bashaka viishi. Na maisha utoko na esquive. Kwa watu bashi esquive zaidi yako. Na sai biko nil pare abaleta hata mafata kidogo kwa jamii na ba existe tena. Ile kwa juiza kila siku unaona kwa mtu yeye banamtiaka mtu yeye anakumbukiwaka mpaka wanafanyia mtu sanamu bro. Ukishona mtu wanakufanyia sanamu banafanya nini? Banafanya statue, maana ulifanya vitu ya maana sana kwa hii. Ukiona uende angalia ku macimetière bro, so utatembea ku macimetière ndio utakiona réalité, mtu mwalibose, mtu mwakuitika dunia, habari za u na u zimutoshe kumshima mwake. Mtu mwenye alisema ndafanya tout que possible, uwezo yangu niipatie kudunia inachangement itakuwa utaona suna kwa makabuzi una wanajenga za kabambi, bwingine wa kidogo, wengine hata walimwangaka mwangaka tu wanachimika shimika tu misalaba. Maana ni wale watu kuna wale babule mavini, unajua ni wale watu ya kufanyaka kitu maisha yao. Unasikia kuna mtu apiga block sima bana weko, utajua huyu mtu alikuwa mtu mkubwa. Ile tu nakukumbusha ni juu soko mwa hii dunia ukuwe najua purpose yako ni na sio yako unaomba omba Mungu nioneshe babangu purpose yangu kwa hii dunia ni nini. Unasikia pale utengia ma distraction sana sa watu wengine. Unasikia hii bwana unaona hii Dr. Moroi hii ya ba greatest. Ba greatest ni watu washona vya mingi sana. Ndio maana acha kwanza nikusomee kidogo uelewe. Hmm? Ndio maana maisha yako pale usibakie distrait mwa hii maisha, usibakie huko huko unaangalia wengine watu, wengine huko unaishi maisha yako kwa kuopesha bongo. Wewe fanya maisha gisi unaona. Mtu asikwambie vile vyote uko afanya, hakuna mashaka vifaa. Mtu akwambia hakuna mashaka na wewe sema mimi ndio wa kwanza mimi navifanya. Kama mimi ndio wa kwanza mimi nafanya, maana nafungulia wengine njia. Unasikia pale? Mtu akwambia hauwezi weza, oh hauna nguvu, unasema ndio ndajitahidi. Nikishindwa ndabakia ulole, mimi nikiweza maisha yangu yanabadilika. Unasikia? Hapa nasema many people will merely continue to sit at home hoping that someone will come and along and promote them to something better. Asema watu wa mingi kuonekana kunyumba banachunga kuko mtu watakia na wapromote anakupromote juu kwe mtu mkubwa bro. Hakuna mtu ule mtu anatakiwa kupromote. Kila mtu kwa pambana na maisha yake. Kama peka ukumbuke kujipromote, ukumbuke kujitaka kujitia ku next level bro, siyue Mungu tu ndio atakusaidia ufike ku next level, mena ushajituma, kwa sababu mwa hii dunia kwa hivi benye unapanda na ndio una récolte ili uichele mwakili sai. Kama peke ujitume kujifanyia vitu vikubwa, hakuna mtu atakufanyia vitu vikubwa vile vitu vya kujifanyizia. Shape nasema they will sit for years waiting and they will die waiting. Na utaikala pale huko nachunga kwa mtu atakia kuélever, kwa mtu atakia kusaidia bro, unatakia ngo na kufa vile na kuna mtu atakusaidia. Watu wa mingi bashapita, watu wa mingi bashakufa, wengine wataendelea kufa vile kama batwale position ku maisha yao, kama abaamushe kile kitu ke Mungu alitia maisha yao, kama potentiel yake aitie mbele juu ajiélever, watu wa mingi watapita vile, na utapita mu distraction na uko unaona hivi na potentiel zako zinakufa vile juu hivi maisha pale kwenye huko na ukosi na ufanye na ukose fanye, utazeeka tu. Unasikia? Na ukose twala responsabilité ya maisha yako, ujue tutazeeka, ujue tutakomala. Keep that in mind. Unasikia? Ujue twala responsabilité yako, ujue kuwa responsible, ama uache sasa ufanye sasa, ujifanye mwenda wazimu, ujifanye voyou, usijifanye ujue siku moja tutazeeka na hii ile rêve yote, ile idée yote uko nayo yenye unapenda fanyia kazi, utakia regretter, utakia na kama hakuna mtu hapa chini ya jua mwalikuwa na kutia mwakili yake, hakuna, nobody cares. Unasikia? Kisha pia nasema they will they inasema you can't afford to let that happen to you. Usitike ile ndani ya kuchunga mtu mwingine akie kusaidia ikuwe vile kwako. Eh? Ni mimi nasema I don't, mimi nasema ke I don't wait. Hmm?
I don't expect, I act. I don't expect. I decide. Eh? Unasikia pale sina kurudilia, sikiliza mzuri. I don't beg, eh? I build. Unasikia? I don't wait, I work. Sitachunga, sitalomba, mimi najenga. Sitachunga, natumika. Unasikia? Sitatamani, Na decide. Sitatamani na decide. Ndio inakwambia jikaze sasa udécide maisha yako, utaona changement kisi itakuwa maisha yako. Hii mimi nakwambia ni kweli, niko real. Ukitia maisha yako mwaki, ukitia akili yako, kama uko mtu unataka kuréussir, utafaa tout possible utaréussir. Kisha pia nasema our world is suffering. Unasema hapa hivi, nasema our world is suffering from a lack of leadership, but you can't help, but you can help this situation. Nasema hii dunia yetu inateseka juu ya kukosa watu wazuri, waleader, wa viongozi vizuri. Me anasema weye uteza saidia ile situation kubadilika, kusaidia ile situation kubadilika, ya kujisaidia kwanza wewe peke. Idea Mungu alikutia useme, uamushe watu, useme wana wewe jikaze uchanger maisha yako. Ile idea itakusaidia, unapatia, una inspire watu wengine kumaneno tu kunasema, ku comportement yako, kuvitu vikubwa vyote umeachieve, ile changement, ile entourage yote na kuzunguruka, unachange ile situation tona kila mtu anataza penda, ah, kwenye alibadilike make na mimi ndeza weza, kwa hiyo alifanya hivi vitu vikubwa hivi make na mimi ndeza fanya vitu vikubwa, kwenye huyu mtu alifaulu make na mimi ndeza faulu, maana hakuna limite maisha, make na mie niko na uwezo wa kufaulu wa kufanya vitu vikubwa. Unasikia pale, keep that in mind. Unasikia, tia ile ndani ya kichwa, uelewe, ukichanger wewe peke kwanza maisha yako, usitafute uchanger watu wengine, ukijibadilisha wewe peke, kuko mwingine mtu yuko kwenye iko na atabadilika. Ndio maisha iko vile. Ndio maana Mungu aonake mtu mmoja, Mungu anaonaka taifa mtu na kama elfu mtu. Nasikia chini nasema hivi, you have within you the ability to become a change agent in your time. Unasikia kisha nasema muweye, You have within you the ability to become a change agent in your time. Unasikia muweye uko na uwezo ya kubadilika, unasikia, ya kuwa agent ya maisha yako. Unaweza badilika kupitia hii muda saa iko unaishi 24 hours, unaweza fahamu vitu vikubwa kama unaitika kubadilika, kama unaitika kuchanger situation yote mbao tuko unaona mwile entourage yako, juu saidie vingine watu. Juu uko hapa kudunia juu ya kuishi tu, uko hapa kudunia ya kuleta msaada kwa wengine. Ile ndio nilipenda nikwambie tena. Kisha tena pia nasema don't wait for someone else to take responsibility for the future. Asichunge mtu mwingine akiatwale responsibility ya maisha yako mufutur, ule mtu atakuwaka. Unasikia, usichunge mtu mwingine atwale responsibility yako mu maisha, responsibility of yours in the future. Usichunge, Kwa sababu ule mtu hatakuwaka bro. Jikaze upo kwanza twala responsabilité yako sai mu présent na mu futur, utaona changement itakuwa yapata gani, utaona utakuwa untouchable, Utakuwa intouchable, utakuwa mwoko mtu mwenye unaheshimiwa sana kupitia ile action yote kuwafanya pale, kupitia ile msaada yote kuwaleta kwa univers. Sasa Thomas Edison alifanyaka ampoule électrique ashajende yake, ni dunia yote mzima tunaishi bien, tunaishi mwaleta nani moto gari, Harry Ford waleta magari. Suna kama leo tunaishi leo, tuko tunatembea magari, tuna voyager fasi yote tunaenda mudunia, kunajisikia fasi ungetembea miezi unapatembea kusiku. Unasikia ile tile mwakili, keep that in mind. Kisha nasema hapa, rise up from the seat of a follower and enter the school of leadership, for it is God's will that you become a leader and lead others. Unasikia, acha ile tabia kuikala pale vile kuchungaka tu wewe tu watu wengine wakuongoze. Me ingia masomo ya kimungu, ya kuongoza bro, ya kuongoza, ya kulead, kwa sababu pale vile ndio kwenye Mungu iko na we unakuwa mbalide na balide na unaanza kuongoza watu wengine nao bachipuke nao wafanye vitu vikubwa, juu ndio maisha endelee vile. Juu maisha haiko limité kwako.
Iko kwako inaenda paka ku generation na.